Kabla ya siku ya Alhamisi, Wamarekani wengi walikuwa tayari wana wasiwasi juu ya umri wa Bwana Biden na ikiwa anafaa kuwa rais. Rais huyo aliingia kwenye mdahalo watu wakiwa tayari wana wasiwasi naye na amebabaika, alikuwa ni mnyonge, alikuwa akijikanyaga, hawezi kuwa tayari kugombea urais. Katikati ya mdahalo huo, timu ya kampeni ya Bwana Biden iliwaambia waandishi wa habari, rais anapambana na baridi, jaribio la kutetea sauti yake ya mkwaruzo. Ndani ya dakika 90 za mdahalo, Joe Biden alikuwa kwenye shida. Baadhi ya majibu yake hayakuwa na mantiki, alikuwa akipoteza mtiririko wake wa mawazo. Mkurugenzi wa zamani wa mawasiliano wa Bwana Biden, Katie, alihojiwa na CNN mara baada ya mdahalo huo kumalizika na alisema hakuna ubishi kuhusu hilo, huu haukuwa ni mdahalo mzuri kwa Bwana Biden. Amesema changamoto yake kubwa ilikuwa ni kuthibitisha ana nguvu na ushupavu na kufanya kazi iwezavyo. Wakati mdahalo ukiendelea, kama bondia kwenye ulingo, Biden alimjaribu mpinzani wake katika jaribio la kubadilishana hali ya mambo. Majaribio machache kati ya hayo yalifanikiwa na kumfanya rais huyo wa zamani kuwa na majibu ya hasira. Maswali ya kwanza yaliyotolewa na wasimamizi wa CNN yalikuwa kwenye masuala ya uchumi pamoja na uhamiaji. Kura za maoni zimeonyesha Wamarekani wanamwamini zaidi Donald Trump kuliko Bwana Biden katika mambo hayo. Kwa kweli sijui amesema nini mwishoni mwa sentensi hiyo, na sidhani kama kusema kitu, Trump alisema baada ya kumjibu Bwana Biden. Trump alikuwa makini sana. Rais huyo wa zamani kwa kiasi kikubwa alikuwa mwenye nidhamu na mwepesi, aliepuka kudakia na uchokozi, mambo ambayo yalidhoofisha mjadala wake na kwanza mwaka wa 2020, na akageuza mdahalo kuwa dhidi ya rekodi ya Bwana Biden kila alipowezekana. Mara kwa mara alitoa madai ambayo hayakuwa na ushahidi na ni ya uongo mtupu, lakini Bwana Biden kwa kiasi kikubwa hakuweza kumdhibiti. Mada ilipogeuka kwenye uvaaji na utoaji mimba, rais huyo wa zamani alielekeza hoja yake kwenye kile alichokiita ni itikadi kali za chama cha Demokrati, na alitoa madai ya uongo kwamba wanademokratiki wanaunga mkono utoaji mimba baada ya watoto kuzaliwa. Utoaji mimba ni suala ambalo linampa changamoto Trump pamoja na Republican kwa ujumla tangu kupinduliwa kwa sheria ya Roe v. Wade na mahakama ya juu mwaka wa 2022, sheria ambayo ilikuwa ikilinda haki ya kikatiba ya kutoa mimba. Mashambulizi ya Bwana Biden katika eneo hilo dhidi ya Trump yangempa pointi nyingi, lakini yalishindwa. Ni jambo baya sana, wanakuambia uliolifanya, rais alimwambia. Muda mfupi tu baada ya mdahalo kukamilika, makamu wa rais Kamala Harris alikiri kwamba rais alianza vibaya, lakini akasema alimaliza vema. Hayo ni matumaini, lakini ni kweli Bwana Biden alijiweka sawa wakati wa mdahalo ukiendelea. Bwana Biden alisema kukutwa na hatia Donald Trump katika mashtaka yanayotokana na madai ya uhusiano wa kimapenzi na nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels ni maadili mabovu. Sijafanya ngono na nyota huyo, alijibu Bwana Trump. Trump pia alionekana kushindwa kunyoosha maelezo alipoulizwa juu ya uvamizi katika bunge la Marekani Januari 6 mwaka wa 2021. Alijaribu kugeuza swali kuhusu kuhusika kwake katika ghasia hizo kwa kulaani rekodi ya Bwana Biden, lakini rais hakumruhusu kufanya hivyo. Aliwahimiza watu kwenda Capitol Hill. Alikaa kwa saa 3 huku wasaidizi wake wakimsihi asawazishe hali hiyo, lakini hakufanya kitu. Rais huyo wa zamani pia alikwepa mara kwa mara alipoulizwa iwapo atakubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2024. Sasa kipi ambacho kitatokea baadaye?
Huu ulikuwa ni mdahalo wa mapema zaidi katika historia ya siasa za Marekani. Watu wengi watazungumzia utendaji kazi wa Bwana Biden baada ya mdahalo huo kuliko ule wa urais wa zamani. Wanademokrati wana kongamano lao la chama mwezi Agosti, wataweza kutoa maono yao kuhusu muhula wa pili wa Bwana Biden, na kuna mjadala mwingine uliopangwa kufanyika Septemba ikiwa utafanyika kuelekea katika uchaguzi wa Novemba. Wanademokrati wengi watakuwa wanafikiria ikiwa mjadala wa pili dhidi ya Trump utakuwa ni tofauti kwa Bwana Biden, na wengine wanafikiria ikiwa ni bora kupata mgombea mwingine wa urais. Timu ya kampeni ya Bwana Biden ina miezi miwili ya kutuliza hali ya mambo. Biden alishinda kura za mchujo za chama ili kugombea, na hadi sasa hakuna mwanasiasa wa ngazi ya juu wa Demokrati ambaye amesema hadharani Bwana Biden abadilishwe. Alipoulizwa na BBC kuhusu uwezekano wa kufungua kongamano la chama kwa kuruhusu wagombea wengine au anasema kumbadilisha mgombea wa sasa, naibu meneja wa kampeni Franks alisema hatutolipa suala hilo umuhimu. Kwa mujibu Rais Biden atakuwa ni mgombea wa Demokrati na Rais Biden atashinda uchaguzi huu, alisema. Baada ya mdahalo huo kufuatia, wafuasi wengi wa Demokrati watakuwa na mashaka makubwa juu ya matarajio ya Bwana Biden mwezi Novemba. Na siku ya jana Bwana Biden amesema hadharani kabisa kwamba ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza kumshawishi kuacha azma ya kuchaguliwa tena. Rais huyo wa Marekani amesema ni Bwana Mwenyezi Mungu tu pekee ndiye anayeweza kumshawishi kusita na kusitisha azma yake ya kuchaguliwa tena, alipokuwa ameketi kwa ajili ya mahojiano ya nadra katika juhudi za kutuliza wasiwasi wa chama chake cha Demokrati kuhusu azma yake ya kugombea. Aliongea na ABC News siku ya jana. Bwana Biden pia alikataa kufanya mtihani wa utambuzi wa kuweka matokeo hadharani ili kuhakikishia wapiga kura wake kwamba yuko sawa kuhudumu kwa muhula mwingine. Nina kipimo cha utambuzi kila siku, kila siku nina mtihani huo, kila kitu ninachokifanya ni mtihani, alimwambia mwandishi wa habari George. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 81 kwa mara nyingine alitupilia mbali wazo hilo lililotolewa na baadhi ya maafisa wa Demokrati na wafadhili pamoja na wafadhili ambao walisema kwamba anapaswa kukaa kando ili apatikane mgombea kijana kufuatia kufanya vibaya katika mjadala huo alipokuwa anapambana na Donald Trump wiki iliyopita. Wakati wote wa mahojiano, Bwana George alimshindikiza rais huyo juu ya uwezo wake wa kuhudumu kwa muhula mwingine, akimuuliza Bwana Biden ikiwa anakataa kukubali uhalisia kuhusu afya yake pamoja na uwezo wake wa kushinda. Alisema, sidhani kama kuna mtu yeyote aliye na sifa za kuwa rais au kushinda kinyang'anyiro hiki kuliko mimi, Bwana Biden alisema, akilaumu utendaji wake duni wiki iliyopita kutokana na uchovu pamoja na baridi mbaya katika mahojiano hayo ya dakika 22.